Habari mtazamaji wa Tanganyika Online TV, ni Jumatatu nyingine ya Januari 9 mwaka 2023 na kukaribisha sana katika magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Salome Mlai. Nitaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema ndugu hospitali waingia mgogoro, mjamzito wavimba mwili wote baada ya upasuaji wa tumbo. Endelea ukurasa wa 4. Shule zafunguliwa, PM aonya michango, polisi wamulika magari ya shule. Habari inapatikana ukurasa wa 2 na wa 3. Bima afya kwa wote, maboresho sheria, habari vyasubiriwa. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Robertinho aanza kazi, Simba watulizwa usajili, ni habari inayopatikana ukurasa wa 24. Askofu Gwajima, Samia na mpango ni funzo watu kuishi vizuri. Habari inapatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe. Nikisogea Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema kibarua cha gavana mpya ni Emmanuel Tutuba aliyeteuliwa na Rais Samia juzi kushika nafasi ya Profesa Luoga. Wataalamu wa fedha na uchumi waeleza masuala mazito yanayomkabili. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Biteko awaka bei kemikali ya dhahabu. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Ukurasa wa 4 utaipata habari inayosema simamieni maadili sekta ya afya, serikali yazuia uagizaji chumvi. Habari inapatikana ukurasa wa 23. Lissu, Lema na Wenje kurejea mwezi huu. Wanasiasa hao waliokimbilia nje ya nchi baada ya uchaguzi mkuu 2020 wanatarajiwa kuwepo katika mikutano ya Chadema itakayoanza Januari 21. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mwananchi. Nikigeukia gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Tutuba uteuzi wake waibua mambo manne. Wachumi wasema gavana huyo wa Benki Kuu Tanzania ataendelea kuimarisha sarafu ya nchi, kukuza sekta ya fedha na kuimarisha mikopo kwa wananchi. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Ajali ya ua watano, wa 10 wajeruhiwa. Watu watano wamefariki dunia na wengine 10 kujeruhiwa baada ya basi dogo kugongana na lori la mizigo katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5. Wadau wafunguka idadi watalii kupaa ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Dr. Biteko, tumeanza kuwachukulia hatua wauza kemikali. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Bilioni 2 kujenga minara ya mawasiliano Kilombero. Serikali imesema kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF inatarajia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 2 kujenga minara ya huduma za mawasiliano. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Majaliwa awapa maagizo madisi sekta ya afya ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Kazi serikali Zanzibar Tanzania bara zaikosha CCM ni habari inayopatikana ukurasa wa 10 kwenye gazeti la Uhuru. Nikisogea gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Rais Samia amteua Tutuba gavana BOT. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Polisi Kilimanjaro mguu sawa mikutano ya kisiasa ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Ukurasa huo huo wa 4 kuna habari nyingine inayosema Majaliwa atoa agizo kwa ma-RMO, hatutaki kusikia malalamiko. Serikali kila mwezi inaleta fedha za ununuzi wa dawa. Wakuu wa wilaya simamieni hili. Upatikanaji kitambulisho cha taifa kuharakishwa ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. RC yaibana vikali Suma JKT ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Wadau sekta ya usafirishaji wajadili sheria ya uokoaji ni habari inayopatikana ukurasa wa 7. Jangwani waipa TFF 5 kuhusu Feitoto, habari inapatikana ukurasa wa 24 kwenye gazeti la Majira. Nikigeukia gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema bandari Dar yaivunja rekodi yake, yahudumia meli 98 mwezi Disemba, ikizidi rekodi iliyojiwekea mwezi Novemba ilipohudumia meli 89. Inajumuisha meli zilizobeba makasha, mafuta, mzigo mchanganyiko, magari na nyinginezo. Ni kielelezo cha utekelezaji mzuri wa maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyetaka kuongezwa kwa ufanisi bandarini hapo. Hamas ana utayari wafanyakazi kujituma vyaongeza chachu ya mafanikio hayo. Yajayo yanazidi kufurahisha. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Kitenge aitangaza Tanzania kimataifa, apewa heshima ya kutambulishwa ndani ya ndege Marekani, wazungu wakimpigia makofi. Ni mwanahabari, mwanamichezo na makamu mwenyekiti wa MESIRA. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Wauzaji kemikali za kuchenjua madini, fateni bei elekezi. Simamieni maadili. Majaliwa awataka wakuu wa wilaya, waganga wakuu kusimamia maadili kwa watumishi sekta ya afya. Habari inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Nikisogea gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Dr. Samia ana maono, wasomi, ni kiongozi jasiri anayetaka maendeleo, ameleta tumaini jipya kwa Watanzania. Dovutwa akoshwa mafanikio nguzo 4. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Lipumba ampasiri Dr. Samia, asema wapo wasiopenda jitihada zake, asema dash dash dash. Inaendelea ukurasa wa 3. Majaliwa awapa maagizo madisi waganga wakuu, asisitiza maadili watumishi sekta ya afya. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Zitto afunguka waliobeza maridhiano. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Shule 184 za kata kujengwa kabla ya Juni mwaka huu. Msonde. Mikoa 5 kujengwa shule 5 za wasichana. Habari inapatikana ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Tanzania Leo. Nikigeukia upande wa michezo na burudani, nitaanza na gazeti la Za Sport ambapo habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Simba imeanza huko. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Yanga sasa mmetuelewa. Azam yashusha kipa Mgana. Kocha Aigle Noir afagilia kombe la Mapinduzi. Zidane akataa kuinoa Marekani. Ten Hag aiona United anayoitaka. Arteta aingia sokoni kibabe. Ni habari hizi zinazopatikana ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Za Sport. Nikisogea gazeti la Champion kwa Jumatatu ya leo, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema kulia Mayele, kushoto kuna chuma hiki. Wakala wake azungumza live na Champion dili lilivyo. Mbrazil Simba atoa siku 10 za kuwaua Yanga. Kambi ya Dubai yampa kiburi, achimba mkwara. Feitoto hana furaha Yanga. Striker Orlando ajipeleka Simba. Striker Mcameroon apigwa chini Al Nassr. Ni habari hizi zinazopatikana ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Champion. Nikihitimisha na gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema mnataka mziki upi? Nje mtiti ndani mtiti, Nabi Kicheko. Namungo Mlandege, bonge la mechi. Ten Hag ageuka mbogo Man United. Mbrazil aanza na striker kiungo fundi. Okra Okwa wa kwa mada. Kwatara Fresh. Ni habari hizi zilizopewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwana Sport. Nikushukuru sana mtazamaji wa TOTV kwa kuwa nami wakati nilipoanza hadi wakati huu nilipofika kikomo. Nikutakie uwe na asubuhi njema. Mimi ni Salome Mlai. Baki na hii, ukiwa peke yako chunga mawazo yako, ukiwa na marafiki chunga ulimi wako, ukiwa umekwazika chunga hasira yako, ukiwa na tatizo chunga hisia zako, ukiwa kwenye kundi chunga tabia yako, ukianza kubarikiwa na Mungu chunga majivuno yako. Endelea kufuatilia TOTV kwa habari zaidi.
Hello, naitwa Salome Mlai kutoka Tanganyika Productions.
Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tuna rekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na events mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.